Pande zinazohasimiana nchini Ethiopia zaafikiana kusitisha moja kwa moja uhasama. Korea Kaskazini yafyatua tena makombora ikiwa ni pamoja na linalohisiwa kuwa la masafa marefu. Na Rais Volodymyr Zelensky asifu hatua ya Urusi kurejea kwenye makubaliano ya nafaka. Habari kamili. Tokyo na Seoul. Korea Kaskazini imefyatua makombora kadha mapema hii leo ikiwa ni pamoja na linalohisiwa kuwa la masafa marefu, hatua iliyoibua mashaka kwa wakazi wa maeneo ya kaskazini na katikati mwa Japan waliotoa mwito wa hifadhi. Maafisa wa Korea Kusini na Japan wamesema kombora hilo lililopita Japan huenda likawa la masafa marefu ama ICBM, moja ya silaha za masafa ya mbali za Korea Kaskazini zilizoundwa kubeba vichwa vya nyuklia hadi maeneo mengine ya dunia. Korea Kaskazini pia ilifyatua angalau makombora mawili ya masafa mafupi. Hatua hii inakuja siku moja baada ya taifa hilo kufyatua karibu makombora 23, idadi kubwa kabisa kwa siku kuwahi kushuhudiwa, ikiwa ni pamoja na kombora moja lililotua kwa mara ya kwanza kwenye pwani ya Korea Kusini. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jana Jumatano alipongeza kile alichokiita matokeo muhimu ya kidiplomasia nchini mwake na ulimwenguni kote baada ya Urusi kurejea kwenye makubaliano ya usambazaji wa nafaka kutoka Ukraine kupitia Bahari Nyeusi. Zelensky amesema utekelezaji wa mkakati huo wa kusambaza nafaka unaendelea kufuatia kufufuliwa kwa makubaliano hayo ya mwezi Julai yaliyosimamiwa na Uturuki na Umoja wa Mataifa. Moscow ilisema siku ya Jumamosi kwamba imejiondoa kwa muda kwenye makubaliano hayo, ikiishutumu Ukraine kwa kutumia vibaya ujia salama wa kusafirisha nafaka hizo kwa kuzishambulia meli zake kwa kutumia ndege zisizotumia rubani. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwa sasa imehakikishiwa usalama na Ukraine kwamba haitafanya mashambulizi mengine kwenye ujia huo.